Mume wa Queen Darleen Bwana Ishaka Mtoro amerejea tena katika mitandao na kuzua gumzo lingine baada ya kusema kwamba watu kwenye mitandao wamekuwa wakimuonea wivu sana mke wake ambaye ni Queen Darleen, na baadhi ya watu wakaanza kumfurumushia mvua ya matusi. Wengi wao wamemtukana na kuhoji kwamba ni kitu gani cha ziada ambacho yuko nacho mke wako huyo Queen Darleen mpaka watu tuweze kumuonea wivu. Haya yanatokea ni siku kadhaa baada ya Queen Darleen kujifungua mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Balqis. Ni siku ya 4 tu toka Queen Darleen amejifungua. Alijifungua tarehe 10 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Leo ni tarehe 14, lakini maneno yamekuwa mengi sana baada ya Queen Darleen kujifungua. Wengine wanasema kwamba mume wake atakuwa ni rimbukeni kwa sababu ndo kwanza mtoto wa kwanza amempata, kwa hiyo lazima sasa hivi aonekane akimtetea Queen Darleen kwa kila jambo ambalo linatokea. Lakini wengine wakasema kwamba huyu kishapewa dawa, huyu sio lolote, sio akili yake, na ndio maana mnaona sasa hivi wamekuwa wakimfanyia vitu visivyofaa mke wake mkubwa ambaye ni Sabra Mami the Brand. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao, lakini yote ni yote mpaka unakuwa unashindwa kuelewa kwa nini sasa hivi maisha yao yamekuwa ya kwenye mitandao sana, tofauti na huko nyuma ambavyo walikuwa. Alafu kwani ndo mtu wa kwanza kuoa mke wa pili? Mbona mambo yamezidi kuwa mazito? Ishaka amemposti Queen Darleen kupitia Instagram page yake na kuandika hivi. Ameposti picha ya Queen Darleen ambazo alipiga kipindi akiwa mjamzito. Naona bado hajafanya photoshoot akiwa na mtoto, ndio maana bado wanaendelea kuposti picha za kipindi kile akiwa mjamzito. Akaandika, nilichogundua Instagram wanamuonea sana wivu Mama Balqis, wale wasioolewa na hawana dalili za kuolewa. Sasa wale wote wenye wivu na mke wangu Queen Darleen, wekeni emoji ile, kuna emoji fulani ya chuki, maana nataka kutoa zawadi kwa mtu mwenye comment nyingi, ila wasio na wivu wekeni emoji ya love. Don't give up, no respect, no love. Akawa ameandika vile kwamba nilichogundua watu wa Instagram wengi mnamuonea wivu sana mke wangu. Hicho ndo kitu ambacho nimekiona, kwa sababu kila kukicha mnamuandama, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Na hii ni baada ya kuona mke wangu ameolewa na hatimaye amepata mtoto. Watu ndo hapo wakaanza kumfurumushia matusi kwamba Queen Darleen ndio wa kwanza kuolewa, Queen Darleen ndio wa kwanza kupata mtoto. Mbona watu wana watoto mafamilia makubwa tu lakini hawajaonea wivu? Kwa nini tumuonee wivu Queen Darleen? Sasa matusi yaliyofurumushwa hapo mengine hata hayasomeki. Kuna mtu mmoja alimuuliza akamwambia kwamba Instagram, unamjua mmiliki wa Instagram wewe? Sema Mange Kimambi, sio Instagram. Huyo mtu alijaribu kuweka mawazo yake kwamba kwa sababu Yesi ameandika kwamba nilichogundua Instagram wanamuonea wivu, kwa akamuuliza unamjua mmiliki wa Instagram? Huyo mmiliki wa Instagram kwa nini akamuonea wivu huyo mke wako Queen Darleen? Sema Mange Kimambi. Na huyu mtu amejaribu kumsema Mange Kimambi kutokana na kile ambacho Mange alikiandika. Kama unakumbuka katika story ambayo ilishapita tulikuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu kuhusiana na ushauri wa Mange Kimambi. Mange alimshauri mke mkubwa wa Ishaka yule Sabra Mami the Brand kwamba mimi naona haupo sehemu sahihi katika maisha yako, ni bora uachike. Ukishaachika ukakae nyumbani, utapata mtu sahihi ambaye ataweza kukuhangaikia ili upate mtoto, kwa sababu mume wako hakujali na hakupendi. Na mpaka sasa kwa sababu Queen Darleen amempatia mtoto, hatohangaika na wewe tena, tayari amekushajua yeye hana tatizo, ndio maana ameweza kuzalisha mtu mwingine, na wewe ndio muonekano una tatizo, kwa hiyo achika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Mange Kimambi anamuonea wivu Queen Darleen pamoja na mume wake, ndio maana huyu mtu akasema kwamba sema Mange Kimambi sio watu wa Instagram. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba nilichogundua mimi huyu mwanamke ndio ameoa, mwanaume una maneno ya kanga chefu, hizi ni tabia za kike, hebu acha umama kaka, lol. Akamwambia vile kwamba alichogundua Queen Darleen ndio amemuoa Ishaka kwa sababu Ishaka ana maneno ya kanga. Du jamani, Queen Darleen anamuoaje tena Ishaka? Mbona mna maneno hivyo nyewe watu wa Instagram? Au ndo kweli mnamuonea wivu? Kuna mwingine alicomment akamwambia kwamba wewe sasa hivi tukuulize, unafuatilia maisha Instagram ama unafuatilia maisha yako? Hebu mkae kwa kutulia, mlee mtoto wenu angali bado mdogo sana, muache viherehere. Nani asiongelewa hapa Instagram? Hata ukinyamaza watasema tu, so achana na mambo ya mitandao. Mwingine alicomment akasema kwamba nani amuonee wivu kwa kipi aswa? Maana angekuwa maana si angemwachia bi mkubwa akabaki peke yake, awe ndio mmiliki mkuu wa mume, lakini kuto kucha wanachangia mume, alafu unasema tunamuonea wivu. Kaka relax tu. Huyu alikuwa anamwambia kwamba nani ambaye atamuonea wivu Queen Darleen, kwa sababu kama mume wanashare yeye na Sabra, sasa tumuonee wivu kwa kipi? Kitu gani ambacho Queen Darleen anacho cha ziada mpaka tukafikia hatua ya kumuonea wivu? Watu wengi wamechefukwa kutokana na kauli ya Ishaka.
Kusema kwamba watu wanamuonea wivu mke wake. Na toka Queen Darleen amejifungua, Isihaka amekuwa ni mtu fulani wa kuandika vitu vitu sana katika mitandao. Kama unakumbuka katika story iliyopita aliandika waraka fulani ambao ulizua gumzo na baadhi ya watu wakasema kwamba itakuwa yamemfika shingoni kwa sababu mpaka kuja kuandika kuna jambo limemfika. Isihaka aliposti picha ya Queen Darleen akaandika, "My wife Queen Darleen, Mama Balkis, hongera na pole, ila najua watu wengi hawakujui, wanakuona tu kwenye mitandao na kila mtu anaongea lake. Thamani yako kwangu naijua mimi, ila waache waongee, na nikiamua kuongea mimi wakijua ukweli, kila mtu atabaki mdomo wazi kwa vitu nitakavyoviongea. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeumbwa na uvumilivu wa kutoongea mambo yangu ya familia, ila itafikia muda nitaongea. Don't give up, no respect, no love." Akaa ameandika vile, watu wakasema kwamba kumekucha, kumbe una mambo mengi ambayo uko nayo moyoni mwako, ila unakaba ile mwanaume huwezi kuongea ongea ovyo. Kwa nini sasa unatuahidi ipo siku utaongea? Basi ongea tujue. Queen Darleen akamjibu, acha waongee na kushupalia wasioyajua, na kupenda sana mume wangu, na niko kwa ajili ya kukupa furaha kama wewe ambavyo umekuwa ukinipa furaha. Watasema sana undani unaujua wewe mume wangu, hata usipate tabu ya kwenda Insta live. I love you so much baba B wangu. Akaa Queen Darleen amemwambia vile. Kinachoonekana hapa, wana mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika familia yao, na katika mitandao watu wamekuwa wakimlaumu Isihaka kwamba amekuwa akiegemea upande mmoja. Isihaka kwa sasa hivi inaonekana hamjali kabisa Sabra. Yani ni mtu ambaye toka Queen Darleen amejifungua sasa hivi, yani yeye na Queen Darleen kila kukicha. Ndio hivyo unaona kuto kucha anamposti Insta story akiwa na mtoto nini. Ni kweli kipya kinyemi Waswahili wanasema. Alafu kuna muda mwingine mimi pia nakuwa kama vile namwangalia Isihaka kwa jicho lingine. Jamani, asikwambie mtu. Kuna kitu kile ambacho umekitafuta kwa muda mrefu sana, siku kikipata lazima furaha itazidi. Yani lazima furaha itazidi. Yani kuna yule mtu ambaye anakuwa yani anapenda kitu, anatamani akipate, hana uwezo, siku akikipata, jamani mwacheni tu atambe. Hii sio akili ya Isihaka. Huyu ni mtoto. Yani alikuwa anatamani miaka yote toka alipooa naye aitwe baba. Anaona watu wengine wanaitwa baba, wengine wanaitwa baba. Ukutita katika familia yake, kaka zake, wadogo zake wana watoto, dada zake wana watoto. Yeye tu ndio alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo amempata. Kwa nini asimsherekee? Ila ndipo hapo watu wanamwambia kwamba Isihaka, sherekea kistaarabu, sio kumuumiza Sabra. Sasa hivi ukienda katika peji yake amejaa Queen Darleen toka akiwa mjamzito mpaka sasa hivi amejifungua. Lakini ndo kuto kucha katika mitandao kusema kwamba watu wanamuonea mke wake wivu. Watu wanauliza, huyu Queen Darleen tunamuonea wivu kwa kipi? Tunamuonea wivu kitu gani ambacho amekuwa nacho? Rose Ndauka yule pale amejifungua, mbona mume wake hajasema tunamuonea wivu Rose? Sijui nani nani kajifungua. Sio wa kwanza yeye kupata mtoto. Watu wengi wana watoto, lakini kwa nini wewe kutwa kucha kwenye mitandao na kutukana watu, sijui wanamuonea wivu mke wako, sijui nini? Kwa hiyo baadhi ya watu wamemtukana wakamwambia kwamba ajiheshimu, inabidi atulie. Haya mambo ya kwenye mitandao kila siku kaa naandika andika vitu visivyokuwa na maana, wanasema aviache. Lakini ndo tunarudi pale pale, mtoto jamani, sio akili yake. Mange alisema kwamba Isihaka ameshikiwa akili. Kwa mujibu wake Mange aliandika vile akasema kwamba Isihaka ameshikiwa akili, na kama si kushikiwa akili basi kuna vinjurulu fulani vidawadawa aishatiliwa katika maisha yake huko na upande ambao ameegemea, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kumdhalilisha mke wake mkubwa katika mitandao kiasi hichi. Namna ambavyo amekuwa akimposti Queen Darleen, caption ambazo wanaandika, unaona wanaenda Insta live na mke wake, wanashikana shikana, wanakunana miguu, wanakuwa wanafanya vitu ambavyo yani kwa mke mkubwa lazima vitamuumiza. Kwa hiyo Mange akasema kwamba we Sabra, ondoka, yule mume wako ameshikiwa akili. Alafu nikwambie tu, anayekutesa wewe sio Queen Darleen, ni mume wako, kwa sababu yeye ndiye anayeruhusu haya yatokee. Sasa watu wanajiuliza kwa nini tumuone wivu Queen Darleen? Nikasema si mbaya, naweza nikakuletea story hii na wewe pia kama mdau utuambie, ni kweli unamuonea wivu Queen Darleen kwa mujibu wa Isihaka kile ambacho anakisema, na unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka watu wanamuonea wivu Queen Darleen? Na wengine wanasema kwamba baada ya Queen Darleen kujifungua kuna mengi sana yataendelea kutokea, yani hata kabla haijafika 40 tujiandae kusikia mengi ya kustaajabisha, ya kuchekesha, ya kuhuzunisha, na mengine tutabakia tu tunashangaa. Kwa sababu kama mume ambaye alikuwa ni mkimya, watu walikuwa wanasema Isihaka anawapenda wake zake, Isihaka mpole, sijui nini, lakini siku hizi ndo kutwa kucha kwenye mitandao anasema tunamuonea wivu mke wake, anasema kuna mambo sijui atakuja kuyaongea. Kwa hiyo watu wanasema mpaka kufika 40 ya huyu mtoto aanze kuonekana.
Tufunge hizi kazi. Ila yote ni yote, mi kilichonileta hapa ni story ya Ishaka kusema kwamba watu wanamuonea wivu mke wake. Nataka utuambie katika hilo, una lipi la kumshauri Ishaka? Una lipi la kusema katika kauli hiyo ambayo ameitoa kwamba watu wengi wa Instagram wamekuwa wakimuonea wivu mke wake ambaye ni Mama Balqis Queen Darleen mwenye darling zake? Mambo ni mengi mjini, lakini muda hautoshi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.